Nijuze, kivuli cha amani. Sheikhna Ramadhan, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako Sheikh?
Alhamdulillah, mzima kabisa.
Mzima? Karibu tena na tena Omani Imani Amani.
Shukran shekhe wangu,
Na furaha kubwa kwa kupata mara ya pili hapa katika studio zetu za Istiqama.
na mimi nafurahi zaidi kuwepo katika maeneo haya tena, makao mapya tena kabisa.
Karibu tena Sheikh. Naam. Bila shaka Sheikh wetu, watazamaji wana furaha kubwa kama nilio nayo mimi, kama sio zaidi, kwa uwepo wako katika nchi yako, tunasema Omani.
Naam, naam, ndio.
Na daima tukiwa na Sheikh wetu Ramadhan Kuria bin Kaguo tunakuwa na furaha kubwa kabisa kwa uwepo wake. Na Mwenyezi Mungu akulete tena na tena katika nchi yenu.
Allahumma amin.
Amin. Kwa taarifa tu mpendwa mtazamaji kwamba Sheikh wetu Ramadhan Kuria ni mmoja katika madai wakubwa kabisa katika ulimwengu wa da'wa ya lugha ya Kiswahili katika kuwaleta wasiokuwa Waislamu katika dini sahihi, dini murua, dini ya Kiislamu. Na mpaka leo kwa Mwenyezi Mungu, mpaka leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia waingie katika dini ya Mwenyezi Mungu kupitia da'wa yake baada ya hidayah na uongofu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio chini ya watu 7,000. Bila shaka Sheikh wetu Ramadhan Kuria ana mengi ya kuyasema katika kipindi chetu, lakini pia utapata faida kubwa kabisa, hasa wewe ambaye sio Muislamu, lakini pia nawe ambaye ni Muislamu. Sheikh wetu, bila shaka da'wa inaendelea kama kawaida. Tupe mpya mpya kuhusiana na dawa yako kwanza, awali ya kwanza kipindi.
Kwanza ni kuwasalimia watazamaji popote pale ambapo wanatutazamia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Allahumma salli wa sallim.
Dawa inaendelea alhamdulillah, na tunaendelea kutumia mifumo mbalimbali ya kufikisha, maana dawa ni pana, na kama ilivyokuwa imezoeleka sasa hivi tunatumia mfumo wa ile tunaita dawa mitaani, dawa mashinani.
Alhamdulillah. Ndio. Asante. Mitaani.
Naam, na alhamdulillah inaendelea kupokelewa vizuri.
Naam.
Niseme sisi Kenya tuko na neema kubwa kwa kuwa tuko na ule uhuru wa kufanya dawa yetu bila bugdha.
Alhamdulillah. Mashallah. Naam, naam.
Naam,
Ina maana ni mmeachiliwa na serikali.
tuko huru kufanya dawa maadamu hauingilii haki za watu wengine. Ehe, hauwatusi, hauingilii, yani hauwatatizi katika ibada zao vile vile.
Hauwatusi. Na haki kwa dalili.
Ndiyo.
Bila shaka Sheikh wetu, tunafikiri labda katika dawa hii kama wanaosema njia ya dawa sio barabara ambayo ina carpet lekundu na unatupiwa maua kulia na kushoto na wari, lakini ina juhudi na ni jihadi kwa neno, jihadi kwa wakati, jihadi kwa mali, jihadi kwa umri, tunavyosema ni umri.
Naam, naam, na, naam, ndio, naam,
Moja katika mambo muhimu kabisa ambayo tungependa sisi na watazamaji tupate kuyaelewa, bila shaka unapitia maswali mengi katika njia yako ya dawa, lakini pia kuna baadhi ya maswali kuna tofauti. Kuna maswali ambayo yanajirudia sana, hata walinganiaji kama wewe wanayapata mara baada.
naam.
Lakini kuna maswali ambayo unahisi wewe Sheikh wetu kwamba ni maswali tofauti ambayo yalikuijia na kuona haya yanahitaji kidogo usimame na upate kujibu kwa hatua. Ni yapi hayo Sheikh?
Naam, shukran kwanza kwa swali hilo. Ni kweli maswali yako mengi.
Ndio, ndio.
Kulingana na ile experience niko nayo kwenye viwanja ni kwamba kuna baadhi ya maswali hujirudia, ni maswali common, na kuna maswali mengine tunasema yamekufa kifo cha mende, siku hizi hayaulizwi sana, ni kama watu yani wameshaelewa karibia wote, ikiwa mfano wa wakati mwingine kama kwenda chooni na maji.
Ndio, ndio, ndio. Allah. Naam. Naam. Allahu Akbar.
Nafikiri siku hizi mpaka wasiokuwa Waislamu wengi wamesha adapt katika maisha ya kutumia maji, kwa sababu maji ni usafi.
Naam. Meya wa New York huyu sasa hivi anatangazia hilo.
Ni
Angalia, meya anataka watu watokane na kujisafisha kwa makaratasi waende maji.
ndio ndio, sawa sawa.
Naam.
Kwa hivyo maswali ambayo mimi yalikuwa yananitisha zaidi mwanzo ni kuhusiana na majini.
Ndio.
Majini, kwa sababu wewe ukitajua jini na hujawahi kuliona na unavyosikia wanavyotisha utaogopa.
Ndio, ndio, ndio. Allahu Akbar. Naam.
Na nikasikia kwamba eti kuna shetani alisilimishwa na Mtume Muhammad akawa Muislamu. Kuna vijitabu vinatolewa, lakini wanavyoelezea wanaitoa katika ule muktadha, unaona.
Allahu Ndio.
Lakini baada ya kukalia chini na kuelewa shetani ni nini na jini ni nani na ibilisi ni nani, nikaona kumbe ni mswaki tu.
Naam. Allahu Akbar. Kwa hivyo swali kaje kwa mfumo upi?
Swali kwanza, kuna kijitabu wanasoma Asili ya Majini, kimeandikwa, sikumbuki mwandishi ni nani, lakini nitakitafuta tu. Kitabu hicho wananukuu sehemu ambayo inasema kwamba ni bahati mbaya kwamba Adam hakuweza kumfanya nini, kumshinda shetani, lakini aliyepata ile fadhila ya kumweza shetani ni Mtume Muhammad peke yake, ambaye alimsilimisha shetani akawa Muislamu.
Kumshinda shetani. Naam, naam.
Sasa kwanza nikajiuliza inawezekanaje shetani awe Muislamu alafu awe anapotosha watu?
Naam.
Lakini kumbe nikija kusoma neno sheitani hata sio Kiswahili, ni Kiarabu.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo watu wengi hawa wanao challenge Qur'ani sio watu wengi hawajasoma Kiarabu na Qur'ani yenyewe hawaifahamu, isipokuwa na depend kwenye tafsiri ya Qur'ani ya Kiswahili.
Ndio. Ndio. Naam, shetani shetani.
Shetani, shetani, hivyo hivyo.
Ndio, naam.
Kwa hivyo ukisema shetani kwa kawaida ya wasiokuwa Waislamu, hata Waislamu ambao bado hawajausoma Uislamu vizuri, wanajua kuna Mungu na kuna shetani, na shetani akiwa ni mmoja tu ambaye ni Ibilisi.
Ibilisi. Naam, ndio.
Unaona? Lakini ukisoma Biblia imetaja mashetani kwa wingi, kwa wingi. Kwa hiyo kuna mashetani wengi.
Na maana vizazi.
Wako wengi. Kwa hivyo sasa ikiwa Mtume Muhammad aliwahi kumsilimisha shetani, ina maana ni mmoja katika wale wengi. Na ni vipi shetani asilimu?
Ndio.
Inasemekana kila mwanadamu ana shetani wake ambaye humshawishi ndiyo kufanya maovu.
Karini. Ndio.
Lakini wanasahau pia mwanadamu ana malaika ambao wanamwandikia mema na maovu yake.
Na maovu. Ndio.
Lakini hapa kwa malaika hawataki, kwa sababu wao wako kwenye kupiga vita Uislamu. Sasa Mtume aliweza kumsilimisha, yani ama kumshinda yule shetani wake alikuwa hamwamrishi kufanya maovu. Lakini sisi hatujaweza. Kwa hivyo wakati mwingine tunajikuta sisi hatuwezi kulinganisha na Mtume. Kwa hivyo sasa ikiwa yule alimweza yule shetani wake kumsilimisha, yani kumshinda, maana kusilimu manake ni kujisalimisha, na mtu hujisalimisha kwa aliye na nguvu zaidi yake, kama sisi naam, anayekuexceed kwenye power.
Na alikuwa na super na overpower.
Na ndio maana sisi Waislamu tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ndiye master na sisi ni slaves kwake, ama ni watumwa kwake, tunatumika kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Na
Mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimshinda yule shetani.
sallallahu alaihi wasallam. Mtume amesema lakini Allah aanani alayhi fa aslam, Mwenyezi Mungu alinisaidia juu yake akasilimu au nikasalimika naye.
Sawa sawa, ndiyo. Unaona, sasa wao wanaitoa ile maana, wanakuonyesha kwamba shetani wakikusudia Ibilisi alisilimu, kwa hivyo ni Muislamu, kwa hivyo ni dini ya majini, ni dini ya shetani.
Naam. Ndio. Allahu akbar.
Unaona? Lakini katika kuja kuangalia angalia katika kitabu, nafikiri ni Petro wa pili 9, Biblia inasema wewe waamini ya kwamba Mungu ni mmoja, watenda vema.
Ndio.
Mashetani nao waamini na kutetemeka. Kumbe kuna mashetani wengi wanaamini na wanatetemeka.
Allahu akbar.
Nikasoma katika kitabu cha Mathayo nikakuta kuna bwana anaitwa Petro. Alimwambia Yesu, bwana Yesu kulingana na Biblia eti aliwahi kuzungumzia kifo chake atakavyoteswa na siku ya tatu kufufuka. Petro akamwambia hapana bwana, hilo halitakupata. Yesu akamwambia wewe nenda nyuma yangu shetani. Kwa hivyo akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani. Kwa hivyo Petro aliitwa shetani.
Shetani.
Sasa swali nawauliza sasa, nawageuzia na wao. Huyu Petro alipoitwa shetani alikuwa ni mtu wa dini gani? Je, alikuwa ni Muislamu au alikuwa ni Mkristo? Maana alikuwa anamfuata Kristo na alikuwa mwalimu wake ni Yesu Kristo. Tuambieni, Petro alikuwa mtu wa dini gani? Si mnasema shetani Muislamu? Huyu shetani aliyeitwa na Yesu shetani alikuwa dini gani? Akisema Muislamu atakuwa amejipiga ngumi usoni, kwa sababu wao madai yao ni kwamba Uislamu umekuja miaka 600 baadaye.
Na baada naam, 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 naam.
Unaona? Kwa hivyo ukisema alikuwa Muislamu wakati wa Yesu, ina maana Yesu alitembea na shetani Muislamu. Sijui unanielewa?
Sana.
Kwa hivyo hilo ni lilikuwa linanitatiza hapo mwanzo. Lakini nikaja kugundua kumbe Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 51 aya 56, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
Illa liya'budun. Naam. Ndio.
Sasa kumbe kuna viumbe wanaitwa majini Na Mwenyezi Mungu anaeleza vizuri tu katika, nafikiri katika sura ya 15 aya ya kuanzia 27.
Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafaru min al-jinni.
Hapana, ile inasema kwamba wameumbwa kwa moto na mwanadamu akaumbwa kwa udongo.
Naam, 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 naam. Na udongo. Ndio, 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 ndio.
Kwa hivyo jini kama jini ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu na wako wengi.
Ndio.
Lakini katika hiyo aya unayotoa 72 Qur'ani inasema kwamba sema imefunuliwa kwangu, qul uhiya ilayya, kwamba kundi moja la majini lilikuja likasikiliza Qur'ani likasema, tumesikia Qur'ani ajabu inaongoza katika uongofu, nasi tumeiamini, wala hatutamshirikisha Mola wetu na chochote.
Ya ajabu. Allahu akbar. Na chochote.
Na wapumbavu miongoni mwetu walikuwa wakisema maneno ya uongo juu ya Mwenyezi Mungu kama amejifanyia mtoto. Kwa hivyo hilo ni kundi moja la majini.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa na wao pia wanatoa hoja kwamba huyu Mtume Muhammad alikuwa akifundisha majini, kwa hivyo ni mtume wa majini. Ni sawa, kwa sababu katuma kwa ndio kabisa, unaona.
الثقلين الإنس والجن. نعم.
Lakini pia Yesu ukisoma katika Marko 5 inatiririka mpaka mstari wa 9, kuna jamaa moja alimkuta alikuwa na kundi la majini ambao aliwauliza, wewe ni nani ama nyinyi ni kina nani?
إيه. Ndio.
Wakasema sisi tunaitwa Legioni kwa sababu sisi ni kundi, tuko wengi.
Jioni. Ndio.
Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huku ameongea na kundi ama amesoma Qur'ani kasikilizwa na kundi la majini, mbona na Yesu huku anasoma injili yake ama anafundisha injili yake, kundi la majini pia wamesikiliza?
Allahu akbar.
Sasa shida iko wapi? Unaona hapa tunaenda draw.
Naam.
Lakini jambo la kusikitisha katika uzushi wa wasiokuwa Waislamu, wanadai katika kitabu cha Mathayo 4 ukianzia 1 kwamba Nabii Isa ama Yesu bwana wa Mariamu alichukuliwa na roho akapelekwa nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Ndio.
Sasa Ibilisi sio kwamba na jini tu wa kawaida, Ibilisi mwenyewe sasa bingwa.
Ndio bingwa wao.
Sasa wacha majini, mapepo mapepo hawa na nini, bingwa mwenyewe tena tunaambiwa ukisoma soma hapo kuteremka, alikuwa akimbeba Yesu.
Naam.
Unaona vile anachukua simu anambeba. Tunaambiwa akamchukua Yesu akampeleka katika mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Nani anamweka?
Ibilisi.
Ibilisi anamweka Yesu. Lakini huyu Yesu atakwambia pia ni Mungu kwao. Sasa iwezekane vipi Mungu abebwe na Ibilisi? Kwa hivyo nyinyi mnatupiga nyinyi kwamba Uislamu ni dini ya majini, lakini mnasahau huyo Yesu mwenyewe ametokewa na nini?
Naam.
Na Ibilisi, kwa mujibu wa maandiko yenu.
Na Ibilisi. Ndio, ndio.
Nikishikanisha swali lako na madai mengine ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulingana na wao pale katika Jabal Hirai alitokewa na jini, shetani, sio malaika.
Naam. Sio Jibrail.
Wao wanasema ni jini, ni shetani ndio aliyemletea ufunuo.
Ndio.
Mimi nasema hapana, wao ndio wamekosea, labda hawakusoma vizuri. Wao walisoma kwenye kitabu cha Biblia, Yesu ndiye aliyetokewa na shetani.
Ndio. Wakampakazia Mtume sallallahu
Wakampakizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Qur'ani katika maelezo ya sura 96, hata Sheikh Farsi katika tafsiri yake amesema kwamba aliyemtokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Jibril, na akamwambia mimi ni Jibril na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
alaihi wasallam. Ndio.
Lakini tukio la kutokewa na yule Jibril lilimtia homa, alifedhea, akababaika, akaenda kwa mkewe akamwambia nahofia kuchezewa na mashetani.
Hofu na homa, tetemeka. Ndio.
Sasa wao wanaondoa hili neno nahofia, sijui wanalichukulia labda nimetokewa.
Tayari.
Nahofia.
Wakihakikisha.
Na kila siku Muislamu anahofia kuchezewa na mashetani. Ndio maana hata katika kusoma Qur'ani tumeambiwa tunaposoma Qur'an, fasta'idh billahi minash shaitani rajim, tunakuwa na wasiwasi shetani asije akanipotosha ama akanipoteza katika njia sawa.
Na shetani rajim. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo wao, hizo ni hoja ambazo walikuwa wanazileta sana, na mimi nilikuwa naogopa sana isiwe tena nimeingia katika dini ambayo inafundishwa na majini.
Yani maana hata Sheikh Ramadhan Kuria mwenyewe akatiwa mwaswisi fulani.
Naam, lakini kumbe baada ya kusoma nikaelewa majini ni viumbe tu, wako wema na wako waovu. Unaona, kuna Kuna wale ambao wameamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mwana, na hao ni Waislamu.
Naam.
Wala sio ni haya kusema hivyo.
Wa anna minna alqasituna wa minna duna dhalik.
Unaona?
Kunna taraiqa qidada.
Safi kabisa.
Na.
Tena unanisaidia hata kusoma maandiko, maana huwa nabeba msomaji wangu, lakini leo naona unanimalizia kabisa.
Amin.
Naam.
Na bila shaka nani tunapozungumzia hizi dawa Sheikh wetu Ramadhani, ni dawa kama vile inakuwa katika mtaani na kama vile vijijini ambazo mnawafuata watu kule kwao kabisa katika vijiji vyao.
Naam. Naam.
Na mtazamaji angependa kujua yani kazi ya dawa hii labda bila shaka ina mwanzo wake, na mwanzo kabisa ulipoanza Sheikh wetu, nafikiri kuna yule mtu ambaye labda daima na humsahau, alikuwa wa kwanza kumuingiza katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasa kupitia dawa yako wewe.
Mimi wa kwanza kusilimu alikuwa ni jamaa kijijini. Unajua kule vijijini kuna sehemu ambayo mimi nimetokea ambako tulihamia, sehemu inaitwa Nyeri kule. Baada ya kujifunza dawa na kuangalia jinsi gani watu wanavyoingia katika dini, nilikuwa natamani sana kusilimisha watu hata mimi.
Allahu Akbar. Ulipata uchungu wa nani wa kuwa watu hawaifuati dini ya haki.
Naona watu wanapotea. Lakini sasa nilipoanza, mimi napenda sana mashinani kwa sababu nimewahi kukaa huko. Nimewahi kuishi kijijini na najua challenges za vijijini kwamba access kupata. Wakati huo kulikuwa hakuna hizi smartphones. Leo na download Qur'an unaisoma popote pale ulipo, lakini smartphones zimekuja juzi.
Allahu Akbar. Dakika moja. Naam, naam.
Wakati huo simu ya button ile kupata Uislamu ama maalumat kuhusiana na Uislamu ilikuwa sio rahisi.
Kumbuka. Sio rahisi.
Kwa hivyo ndo maana nikawa napenda mpaka leo kwenda vijijini. Nilipoenda kule kuna jamaa moja alikuwa anaitwa David. Ndio nikamkalisha, tukaongea, tukaongea, akaniambia mimi nataka kuwa Muislamu. Nikamwambia ala, mbona kazi rahisi.
Allah, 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 Allah.
Tena we ni David, wewe unakuwa Daudi tu.
Pale pale.
Pale pale shahada.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Alhamdulillah. Na wengine pia wengi, baada ya kama wiki moja, sababu nilikuwa nazunguka naongea na marafiki zangu, niliweza kuwasilimisha.
Mimi daima katika vipindi vyetu mimi na wewe Sheikh wetu Ramadhan Kuria, yani kilio changu kikubwa ni mama na baba. Mpendwa mtazamaji, bila shaka mimi nitakuomba hasa dua ya kutoka moyoni mwangu, baba yetu na mama yetu ambao ni mama zake na baba yake Sheikh wetu Ramadhan Kuria, pamoja na kwa yeye mpaka leo amesilimisha watu sio chini ya 7,000, bado baba yake na mama yake bado hawajapewa hidayah. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi.
Man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha.
Waombeni dua Ramadhan Sheikh wetu afurahie furaha kubwa siku hiyo, apige vigeregere, afanye labda utavaa kibwebwe siku hiyo Sheikh.
Sijui naweza nikasema nini, lakini kwa sababu nao pia wananifuatilia sana kwenye mtandao, ninayoyasema, ninayoyafundisha, imani pia watakuwa wanatazama haya tunayoyasema.
Allahu akbar. Ndio. Naam.
Na mimi labda na mimi hivyo hivyo.
Na mimi nawaita kupitia kipindi hichi, nakwambia mama yetu, baba yetu, mtoto wenu yupo vizuri, amefuata dini ile ambayo ni dini ya haki.
Na
Mna maswali yote muulizeni mwenyewe. Najua uchungu alionao juu yenu ni ule ule uchungu ambao mlionao yeye mlipomzaa, ule uchungu uliopata mama yetu, basi uchungu anataka nyinyi muingie katika Uislamu leo kabla kesho. Karibuni sana katika Uislamu. Sheikh wetu, amin, si tuseme amin.
Amin. Najua nataka nikwambie hiyo tabasamu niliyokuwa nayo sio tabasamu ya kufurahi.
Tafadhali. Naam.
Ingine ni uchungu tu, lakini huna namna.
Naam, najua.
Kwa hivyo wazazi wangu na mimi vile vile pia nichukue nafasi pia kuwakumbushia hapa kwenye hii mic ya Istiqama kwamba mimi mtoto wenu sio kwamba nilipotea.
Tafadhali Sheikh.
Walinipeleka shule.
Ndio.
Si walinipeleka ndo nijifunze, nijue kujisomea, nijue kupambanua, niwe mtu, niwe bora kuliko wao, labda elimu yao pale walifikia na mimi nifike mbali.
Uwe mtu. Na, na, na. Na.
Kwa hivyo kwenye labda kuwazidi kidogo, niligundua Uislamu dini ya haki.
Na.
Na tumekuwa tukizungumza, tunazungumza, tunaelezana, na bila shaka mimi natoa dalili kama nilivyonukuu kwenye maandiko.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Karibuni katika dini ya haki, dini ya Uislamu. Wala usiogope, sijui wana kijiji watasema nini, sijui watu wa mtaa watasema nini, sijui familia watasema nini.
Amin. Na.
Najua ni uchungu. Mimi niliposilimu, unajua mzazi ni kama wewe leo mzazi mwanao aache dini yako, kidogo itakuuma, lakini sasa inabidi wazoee kwa sababu tunaenda kihoja.
La ilaha illallah. Nasallallahu alaihi sana sana. Ndio, ndio.
Naam.
Na wakaribisha pia Omani. Baba yetu na mama yetu, nakukaribisheni Omani rasmi.
Inshallah.
Karibuni Omani, Omani, imani, amani.
Inshallah. Karibu.
Mmoja katika maswali mengine magumu kabisa ambayo labda tunasema magumu, labda magumu kwa waulizaji, so sharti gumu kwao walio gumu kwa Sheikh wetu Ramadhan Kuria. Ni swali lipi ambalo labda daima linajirudia katika maswali ambayo unahisi kwamba hayo ni katika maswali magumu Sheikh wetu?
Swala ambalo linajirudia sana. Unajua dini hasa ya wale ambao tunakutana nao kila siku imejengwa katika kuamini Mungu ana mwana.
Aha.
Ukitaka kuwa hasa Mkristo, sababu wabaniani wako lakini si wengi, wapagani wapo, lakini hawa wapagani wengi hujinasibisha na dini ya Ukristo, kwa sababu mtu haendi kanisani, hafanyi ibada yoyote, hajui lolote, lakini ukimuuliza wewe dini gani, anakuambia Mkristo, maana kabatizwa ama kainukia tu, yani kajinasibisha tu na hiyo dini.
Ndio. Huku hayupo, huku hayupo.
Lakini ukimshika atakimbilia kule, unaona.
Aha.
Kwa hivyo wako wengi tu.
Sasa hapa niulize swali Shekhe, yani katika hawa watatu tunapozungumzia Wakristo na mapagani na mabaniani, unahisi katika njia yako hii ya dawa ni wapi walikuwa kidogo wapo karibu zaidi kusilimu au kukubali dini ya Uislamu?
Naam. Ni Wakristo.
Wakristo.
Wakristo. Kwanza nikupe nani statistics kidogo.
Tafadhali Sheikh.
Katika nchi ya Kenya kulingana na census ya mwaka 2019 wanasema Waislamu asilimia yao ni baina ya 9 mpaka 11.
Katika asilimia 100.
Asilimia 100, yani 11%, 9 to 11%, ambapo ni kama 5 million.
Mashallah.
Na Kenya tuko karibia milioni 50 na nafikiri 50 hivi, unaona 55. Na Wakristo kama Wakristo wako takriban asilimia 85, ukiondoa Wakatoliki ambao katika hawa ni asilimia kama 21. Wabaniani ni kidogo, asilimia kama 0.0.
Ala. Na wapo.
Lakini pia nao tunawafikia hivyo hivyo, alhamdulillah, milango imefunguka ya kuwaendea pia. Nimejaribu kuendea siku mbili hivi na tukafanya miadi kwamba tutarudi tena.
Hawa nafikiri shekhe wangu, na hawa shekhe nafikiri labda wanakuwa kidogo wana ukali kidogo, sababu wao wana Mungu wanayemuona. Wewe unazungumzia ambaye Mungu hawamuoni.
Sio Mungu, miungu.
Miungu ambao wanawaona.
Na wanaona labda wana utajiri wa miungu, maana nyinyi mnasema Mungu mmoja, wao kuna miungu wengi.
Allahu akbar.
Wanadai kwamba wako na 300 million demigods, miungu milioni 300. Kwa hivyo hata wao hawajui miungu yao, maana wewe hata kuhifadhi huwezi kuhifadhi zaidi ya nafikiri miungu kama 100 ama 200.
Allah. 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 Unawajua.
Unaona? Lakini hawa Wakristo Allah Subhanahu wa Ta'ala ashatuambia katika Qur'ani katika sura ya 5 aya 82. Kwanza anasema utaona walio karibu, walio maadui sana kwa Waislamu ni Wayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu. Lakini utawaona walio karibu sana kwa urafiki kwa Waislamu ni wale wasemao sisi ni Wakristo.
Ndio, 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 ndio. Wakristo. Na, na.
Na akatoa sababu ni kwa sababu miongoni mwao kuna wanazuoni wa mchao Mungu na wakiona haki hawafanyi mioyo migumu, wao wanafuata.
Subhanallah. Inahakikisha ukweli wa Qur'ani Sheikh.
Ndio.
Yaani unayaona kabisa haya aliyosema Mwenyezi Mungu ndio yalipo.
Na ndio maana unajua Wayahudi wanaamini Mungu ni mmoja. Hata leo Wayahudi wengi wanaamini Mungu ni mmoja. Na Wakristo wengi pia vile vile wanaamini Mungu ni mmoja. Lakini hao hao wanachanganyikiwa tena, wanaambiwa Mungu huyo mmoja ana mwanawe ambaye pia ni Mungu, Mungu mwana.
Mungu mwana. Huku wanasema Mungu ni mmoja, huku na Mungu mwingine.
Ndio wanamshirikisha yule, wanasema baba ndiye mmoja, yani mkubwa, lakini kuna mwana.
Wanakuwa wawili Sheikh. Hapa nadhani labda hawataki kumtoa Yesu kuwa ni Mungu. Wanalazimisha uungu kwa Yesu.
Sasa hivi washagawanyika, na nashukuru alhamdulillah kwa hizi dawa tunazofanya. Ukristo sasa hivi kwa asilimia kubwa sana wanaanza kukataa utatu, na Mwenyezi Mungu azidi kuongoza hivyo hivyo mpaka wafike kwenye umoja.
Ule amin, amin, amin.
Wameanza kuondoka kwenye itikadi ya utatu mtakatifu wengi.
Kwa sababu kuna conflict kubwa pale.
Kuna conflict kwa sababu kuna roho, maandiko yanasema roho wa Mungu.
Akili haikubali.
Kwa mfano tukinukuu katika Mathayo 3:16 tunaambiwa naye Yesu alipokwisha kubatizwa akatoka majini. Maana Yesu huyu huyu alibatizwa, na ubatizo ni mada nyingine huko Mungu, na ubatizo wanabatizwa wenye dhambi kwanza, wanatubu, wanabatizwa ili wapate toba na msamaha wa dhambi.
Na huko Mungu. Alhamdulillah ni'mat al-Islam.
Sasa huyu Mungu wao ameenda kubatizwa, sijui alikuwa anasamehewa dhambi gani, unanielewa?
Naam.
Kwa hivyo, lakini twende kwenye mada kwamba alipokwisha kutoka majini, mbingu zilifunguka na Roho wa Bwana ama roho wa Mungu akashuka juu yake kama hua, kama unajua dove, lugha ya mtaani nasema dush, dove hua.
Naam, naam, naam.
Aliposhuka juu yake roho sasa, roho wa Mungu, sio Mungu roho.
Wa Mungu.
Lakini leo Wakristo wengi wanakuambia kuna Mungu Baba, Mungu Roho, Mungu Mwana. Umeelewa?
Ndiyo.
Lakini kwenye maandiko hakuna Mungu Roho, kuna roho wa Mungu.
Je, Biblia inathibitisha hawa watatu?
Imetaja kuna Mungu, wamemwita Baba, lakini kuna roho wa Mungu, hakuna roho Mungu Roho, na kuna mwana wa Mungu, ndivyo ilivyoandikwa. Lakini sio madai ya moja kwa moja ama si maneno ya Yesu, ni ya kusemewa. Lakini watakwambia hapana, huyo Mungu, huyo Yesu ndiye Mungu mwenyewe, ila akaamua kuvaa mwili. Sasa swali, mimi nauliza swali, nauliza Mungu si ni moja?
Na.
Anasema ndiyo. Hapo tuko sawa. Je, huyu Mungu mmoja ndiye Yesu? Anasema ndiyo. Aha, huyu Mungu mmoja ambaye ni Yesu ndiye aliyempelekea Mariamu ujauzito? Ndiyo. Aha, kwa hivyo Yesu alimtia mamake mimba? Ah, ile swali linakaa vibaya. Unaona?
Sana.
Sio sisi, ni wao ndo wanasema, lakini ukishamfikisha hapo anaweza kusema hapana, unajua. Kwa hivyo akili inakataa.
Anakimbia.
Akili inakataa. Nikwambia Uislamu ni neema. Katika Waislamu wote duniani hakujawahi kutokea mtafaruku. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Mungu au sio Mungu.
Hakuna.
Haijawahi kutokea mtafaruku baina ya Waislamu kama huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake au sio mtume wake Mwenyezi Mungu.
Hakuna. Hakuna.
Na ndio shahada ya Muislamu dunia nzima, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Lakini kwao kidogo, Yesu ni Mungu au ni mwana wa Mungu? Kwa hivyo haya ni maswali ambayo hujitokeza sana. Swali lao ni kwa nini Waislamu hamumkubali Yesu kama mwana wa Mungu? Ndio swali la msingi. Kwa hivi hili swali linazaa maswali haya yote ambayo nakuelezea.
Nakuambia.
Kwa sababu hapa inataka tu akili pia kawaida.
Ndio.
Yesu ni mwana wa Mungu, sawa. Amezaliwa na nani? Atakwambia Mariamu. Oh, sio Mungu tena. Hapana, alizaliwa na Mariamu, lakini ni Mungu alikuja ndani ya Mariamu. Lakini pia ndo swali linazaa lingine hapo. Wakati Mariamu alikuwa na ujauzito, alikuwa anaabudu nani?
Nani alikuwa Mungu wake?
Umeelewa?
Nani alikuwa anaendesha ulimwengu wakati bado Yesu hajazaliwa?
Atakwambia ni huyu alikiwa hapa.
Alikuwa hayupo.
Alafu ujue pia alitahiriwa. Kuna mambo mengi anakataa kuingia katika akili ya kawaida. Lakini mtu kuacha dini nyingine akaingia katika, ama mtu kuacha Ukristo kuwa Muislamu, kwanza ni neema kubwa sana. Na bila hidaya ya Mwenyezi Mungu huwezi kumtoa kule.
Huwezi, huwezi.
Na lazima Mwenyezi Mungu aondoe pazia fulani imewekwa mbele yao.
Na hapo ndio inakuja swali muhimu sana Sheikh wetu. Bila shaka miongoni mwa hao ambao wanakuijia, wanakuja watu wa kawaida, labda wengine wewe ndio unaanza dawa, unawaanzia dawa fulani njoo, lakini pia kuna wengine wanakukusudia sana kuja na ukali wao. Hawa wakali hawa ambao labda wanakuja kwa jazba, kukukufurisha, kuambia dini ya mashaitani, dini ya majini. Vipi unaamiliana nao Sheikh wetu Ramadhan Kuria?
Kitu cha kwanza ukienda kwenye dawa usiwe muoga. Usiwe muoga.
Anta azizun biislamika, wewe ni mtukufu kwa Uislamu wako.
Ndiyo. Ndiyo. Usiwe muoga kwa sababu kwanza sio dini yako wewe umetengeneza.
Dini ya Mungu.
Ni ya Mungu.
Allah. Salut Sheikh Kuria. Jibu zuri sana ile Sheikh.
Dini ni ya Mungu.
Allah, Allah, Allah.
Wewe ni mjumbe tu. Unapeleka neno la Mungu, na neno la Mungu lina nguvu, linabadilisha.
La takhsha fi llahi lawmata laim, usiogope kwa ajili ya Allah lawama za anayelaumu.
Safi. Kwa hivyo usiwe muoga kwanza. Kwanza unapoenda kwenye dawa mitaani, mashinani, unaingia kwenye kijiji cha wasiokuwa Waislamu 100%. Wewe ndiye Muislamu wa kwanza unaingia pale. Na akili yao au itikadi yao ni kwamba huu Uislamu ni dini labda magaidi, dini ya mashetani, dini ya waganga,
Wanaabudu jiwe.
wako na jiwe wanaabudu Maka huko, ndivyo wanavyofundishwa.
Naam.
Sasa wewe utaingia kwa picha ipi ili wakuelewe?
Na mkae chini waanze kukusikiliza wewe.
Waanzie wapi?
Kwanza ni mtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla jalalu, jalla jalalu.
Kwanza uwe na ikhlas ndani yako,
Uchungu.
kisha sasa ndo utawakal kwa Mwenyezi Mungu, kisha utoke uende. Hawa watu wanalainika.
Allah.
Kisha kija na ukali, maana kuna wengine mpaka wanakuja wanataka vita. Wewe
Anaweza kushika mashati Sheikh.
wanaanza na matusi.
Allahu akbar.
Na uki react kwamba ukasirike, hufanyi dawa, na ikizidi utapigwa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Unaona? Kwa sababu kuambia Uislamu, Qur'an nasema ni dini ya haki. Wanakuuliza kwani yetu si ya haki? Mbona mnamtukana Mungu wetu? Najua kuna sehemu, nikupe kisa kifupi.
Naam Sheikh.
Tuliwahi kwenda kuhubiri. Nilipoingia tu kwenye Uislamu niko na kama miezi 5-6. Mimi nilikuwa nasoma, nasaidia kusoma soma vitabu. Tumeenda sehemu fulani, generator ikaharibika. Inaitwa Ruiru. Wale wako Ruiru miaka hiyo watakuwa na ushuhuda huo. Ile generator tuliyokuwa tunategemea ndogo hivi aina ya Tiger, kadogo tu, unajua kanapandisha moto, kanashikisha, kanapandisha, na huko horn speaker juu ya mti inapiga tu inapiga tu.
Naam, naam. Allahu akbar. Naam, naam. Kilillahi.
Ka generator kakaharibika. Ikawa muhadhara hauendelei.
Subhanallah.
Hasa kwa akili ya haraka haraka tukamwendea mama mmoja ambaye alikuwa yuko na hardware. Tukamwambia kama generator imeharibika, tunaomba hata kama utatukodishia umeme tutalipa. Akasema ni sawa, shilingi 300 ni sawa. Kaunganisha waya pale, maana yeye ndiye alikuwa karibu na ule uwanja. Haya, mhadhara ukaendelea. Sasa aliyekuwa yuko kwenye maiki ikafikia kusema kwamba Yesu si Mungu. Yule mama akawa na uchungu sana, ni Mkristo. Akazima umeme. Akatoka nje akasema, siwezi kuwapa umeme kisha munitukanie Mungu wangu.
Allahu akbar.
Mnasema Yesu si Mungu, hayo ni matusi kwangu.
Allahu akbar.
Akazima umeme.
Allahu akbar.
Mhadhara ukatulia tena. Akaja mlevi mmoja anaweseka tu, anayumba yumba. Akaanza kuzunguka hapa, anauliza shida yenu ni nini, mbona mmenyamaza? Hatukumdharau, tukamwambia generator yetu ni mbovu na pale tulikuwa tumepewa umeme amezima umeme. Yule mlevi akauliza, mko na waya ndefu niwape umeme?
Allahu akbar.
Na kama yenu si ndefu, mimi ninayo nyingine, tutaunganisha.
Allah.
Muendelee, tunataka kusikiliza maneno haya.
Masha Allah, Masha Allah.
Waya yetu ikakunjuliwa, ikawa haikufika kwenye kumbe yule ni chomelea.
Nyumba yake.
Huyu mlevi kumbe ni chomelea, ana kibanda chake.
Allahu akbar.
Akaenda akavuta moto umeme, akaja akaunganisha mwenyewe kwenye waya yetu, mahadhara ukaanza. Akasema sitaki hata shilingi.
Allahu akbar.
Anasikia? Haikupita dakika 15, watu watatu wakawa wamesilimu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Unaona? Kwa hivyo mkiwa na ile moyo safi, nyinyi mko na ile ikhlas, mmetawakal kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu dini yake anaipeleka.
Tawakkul. Allah.
Sisi ndani ya Kenya kwenye matelevisheni Yesu anatangazwa ni Mungu kupitia nyimbo, mahubiri, mabango kwenye barabara.
Ndio.
Ni vigumu sana katika mji kama Nairobi kukuta bango lolote lina ujumbe wa Uislamu. Au ukute nyimbo zinapigwa barabarani kwamba Muhammadi mtume wa Mungu, Muhammadi mtume wa Mungu, sijui Allah muaminini.
Muhammadi, Muhammadi. Amna. Amna.
Hamna.
Amna.
Kwanza Waislamu wenyewe hata hiyo dawa yenyewe kuisupport ni kazi kubwa.
La ilaha illa Allah. La ilaha Allah.
Ni kazi. Watu wako busy. Wanaofanya dawa wanaonekana watu tu hovyo hovyo.
Duni duni.
Duni. Kama wamekosa kazi, wanataka tu kupoteza muda tu eti sijui dawa sijui nini.
Subhanallah.
Unaona? Mkifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anaipeleka hii dini tena vizuri sana.
Allahu akbar.
Wanasilimu zaidi kuliko watu kutoka kwenye huo Uislamu kufuata matangazo hayo wanayofanya wao.
Allah, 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 Allah.
Umenielewa?
Sana sana Sheikh, sana.
Yaani hii dini inapigiwa debe sana, matangazo kwenye ma TV, maredio, nyimbo, nini, lakini watu wanatoka huko wanasilimu makundi kwa makundi.
Wala hauoni wanaotoka huko kaenda kule.
Haijawahi kutokea msikiti watu wakabatizwa msikiti mzima, lakini sisi tunaenda sehemu tunafunga kanisa.
Watu wanasilimu bila kuwalazimisha.
Allah.
Pasta mwenyewe anasilimu na anapata wafuasi wake, labda wanaokaidi wawili watatu wanatafuta kwingine kwenda kufanya ibada. Na hilo kanisa linabomolewa, msikiti unajengwa.
Kanisa takbir.
Allahu Akbar. Unaona, haya yote yako kwenye media, sio kwamba tunaongea vitu ambavyo havipo.
Naam, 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 naam.
Unaona? Kwa hivyo nikijibu swali lako ama nikihitimisha kwenye swali lako, tunafika fika vipi, tunapokelewa vipi kwenye dawa mitaani na mashinani? Tunaenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu bila uoga, lakini kwa upendo na amani na kwa hekima.
Kwa hikma.
Yule mtu hata akikutukana, tabasam tu.
Naam, naam, naam.
Yule mtu akiwa mkali, mwache aseme. Unajua Coca-Cola, ile soda ya Coca-Cola ukitikisa hivi ukatikisa, alafu ukaifungua, huwa iko na jazba sana, inatoka psh, unaona, alafu inatulia.
Naam. Sana. Hapo inatulia. Na.
Sasa wewe usiwe kama Coca-Cola, wacha yeye atoke, awe na ile jazba yake, alafu afume, alafu atulie, na mtakuwa kwenye mstari mmoja.
Afyum. Allahu akbar. Sambamba.
Unaona? Na hapo ndipo tunapowawezea. Sisi hatuko kwenye kutangaza Uislamu kwa kutukana dini ya mtu. Ukimtukania dini hamtai kuelewana na itakuwa ni vita.
Hasa
Wao wanatutukana, sisi tunakuwa wapole. Sisi hatuwatukani dini yao kwa kuwa sisi tumefundishwa usulu dawa, namna ya kufanya dawa, wajadiluhum billati hiya ahsan.
Idfa billati hiya ahsan. Allahu akbar.
Unaona? Lakini wao wacha watukane, lakini usiwe kama wao. Unaona, Uislamu ni tofauti.
Sana. Naam, naam, naam.
Kwa hivyo hilo ndilo linasaidia sana katika kufikisha.
Safi sana. Sheikh wetu Ramadhan Kuria, jazakallah khair. Tunapozungumzia katika hao waliosilimu watu 7,000, unahisi tukazungumzia tabaka sasa, ni tabaka lipi ambalo wanasilimu zaidi? Je, ni wanawake au wanaume? Na katika tabaka za ki finance, kiuchumi, je, ni matajiri zaidi au maskini zaidi? Labda ungetupa jibu la swala hili.
Kwa kweli wengi wanaosilimu ama tunaokumbana nao sisi ni wanaume. Unajua sisi tunafanya dawa kwenye mitaani, tunaokutana nao, tunaoweza kuongea nao kwa wepesi ni wanaume.
Mitaani.
Mwanamke unaweza ukamsalimia, lakini unajua kidogo wameumbwa kwa kujishaua. Unaweza ukataka kuwa unataka kumfikishia, lakini anafikiri unataka vitu vingine.
Dawa vitu vingine. Inna lillah.
Kwa hivyo inakuwa hicho ni kikwazo kwanza. Lakini niseme kwa asilimia kubwa wanaume wanasilimu. Lakini pia hii online dawa, wanawake nao wanasilimu sana kwenye hizi online.
Mtaani. Online, naam, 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 naam.
Hizi online. Hapa nikikupa hii simu yangu sasa hivi niko na line kama 4 hivi za WhatsApp ambazo zimejaa maswali na watu wa kutaka kusilimu na waliosilimu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwenye contacts zangu niko na contacts 6,800.
Ma sha Allah, ma sha Allah.
Watu ambao nawajua mimi, ambao najua ni watu wa kawaida kawaida, family na friends wa karibu karibu, wana biashara na nini, hawafiki 100. Hao wengine maelfu ni watu waliosilimu, unachukua namba yake, anasilimu, unachukua namba yake na save for future reference.
Ndio.
Naweza nikamhitaji siku moja au akanipigia nikataka kujua ni nani. Unaona?
Ndio, ndio. Kuhusu follow up Sheikh, labda kuna kama ulivyosema kuna watu ambao labda ni wapya katika dini ya Uislamu na wanahitajia kuelewa na kudhibitika zaidi katika dini yao. Inakuwaje follow up baada ya kusilimisha Sheikh wetu Ramadhan Kuria?
Follow up ipo, lakini pia ukumbuke changamoto kubwa ni kuna uwezo finance.
Kubwa. Na hapa nimetaka Sheikh wetu swala hili ni mtego na sio mtego, ni mtego kwa matajiri, kwa wale ambao wanamuona Sheikh wetu Ramadhan Kuria na jitihada ambazo alizozifanya.
Naam. Naam. Okay.
Mko wapi nyie na Sheikh wetu Ramadhani Kuria katika kumsupport na kuhakikisha kwamba hawa Waislamu wenzetu wapya hawa wanathibitika, wanajua Uislamu wao, wanajua fiqh, wanajua Qur'an, wanajua Sunna, ili wao Waislamu endelevu, sio ikawa leo wamesilimu kesho hawajui, wanakuja kama walivyosema Sheikh wetu. Kuna mmoja alikuja ile kisa anataka anaomba ruhusa.
Naam.
Hebu tuhadisie kisa hicho.
Nitakuja hapo, lakini kwanza nikwambie katika hili ulikuwa unauliza watu wanaosilimu kwa wingi, nimekwambia ni wanaume, na kunao wenye hela zao
Naam. Wanaume. Katika waliosilimu wanakuwa matajiri.
katika waliosilimu, na nina mmoja rafiki yangu, sijui nimtaje nisimtaje, alikuwa Mkristo, alikuwa anasimamia madarasa akiwa Mkristo, analipa madarasa, anapikia watoto uji na analipa ustadhi kabla ya kusilimu.
Kabla ya kusilimu. Allahu akbar. Allahu akbar.
Nikamuuliza, sasa haya yote unafanya? Napenda Uislamu.
Mashallah.
Mbona hujawa Muislamu? Okay, mimi nitamuuliza, lakini najua hidayah ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kabisa kabisa kabisa.
Lakini katika kusemezana kusemezana, baada ya miaka kama miwili yule mtu akasilimu.
Allahu akbar.
Na ni mtu mwenye uwezo wake mkubwa sana.
Masha Allah.
Unaona? Alhamdulillah, mpaka sasa hivi anasimamia na anajenga na nini na kheri zake, Mungu amlipe. Unaona?
Naam.
Na anasimamia dawa vile vile.
Allahu akbar.
Anatafuta makundi ya watu wa dawa anawapeleka vijijini.
Masha Allah. Masha Allah.
Unaona? Ni mtu wa kusilimu
Kasilimu na kama Muislamu mzuri.
na akawa Muislamu mzuri. Na hakuna raha kama kumwona mtu kaingia katika dini na akawa na kuna harakati za dini.
Allahu akbar. Allah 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 Allah.
Kuna watu wanasilimu, lakini pia lazima kwa mfano umeniuliza swali na nilikuwa nimekugusia huko nje ya kipindi.
Tafadhali.
Katika watu wanaosilimu kuna watu wanaacha dini. Hayo hayakosekani. Na mtu akisema anataka kuwa Muislamu huwezi kumuuliza zaidi, huwezi kujua zaidi amekusudia nini katika moyo wake. Sisi letu ni kumwelekeza namna ya kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kumtamkisha shahada.
Naam. Ndio.
Yaani tunasema kumsilimisha. Lakini kumsilimisha mtu sio kumlazimisha dini. Kwa kuwa unatakiwa ujisalimishe, tukusilimishe. Kujisalimisha ni wewe kukubali kwamba mimi nataka kumfuata huyo Allah bila kumshirikisha na chochote, na nimekubali Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake, na naamua kufuata, ndio kujisalimisha.
Ndio. Naam, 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 naam.
Sisi tunakusilimisha kwa kutamkisha maneno ya shahada.
Ile mlango kuingia kwenye Uislamu.
Ndiyo, yani wewe salimu amri, sisi tukuoneshe tu ndio hivi sasa, fuata huko. Hasa kuna moja aliniambia, mimi Uislamu umenishinda sasa, mimi naomba naweza nikaacha.
Kaja kuomba ruhusa kuacha Uislamu.
Na ni mwanamke. Nikamuuliza tatizo ni nini, maana uliingia vizuri bila kulazimishwa. Akaniambia ndoa yake imekuwa na misukasuko mingi,
Aha.
na ni changamoto kubwa sana hii tunaipata kwa wanawake wengi wanaotamkishwa shahada kwa ajili ya kuingia kwenye ndoa. Na kama sasa hivi wakati huu tupo watu wengi sana wanasilimishwa, ili Ramadhani ikifika wao wameelekea kwenye mstari wa kutengeza tengeza iftari na nini, si unajua?
Ah. Basi tu awe mama wa nyumba.
Yani kuna watu wanasilimu kwa ajili ya ndoa. Huyo mtu atakuwa hajajisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kajisalimisha kwa ule mwanamume.
Na.
Anataka kufuata, na unasikia dini ya mume wangu naona imekuwa ngumu. Sio dini ya Mungu, dini ya mume wangu. Kwa hivyo ndo tuna washauri watu kila siku kwamba kabla hujasilimu ujue Uislamu ni nini. Na ukisilimu, silimu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Ndio, ndio.
Ukisilimu kwa ajili ya mapenzi leo, mapenzi wakati mwingine yanakufa, yanafifia.
Ndio, ndio.
Leo mmependana na mtu, kesho mmekosana.
Anasema yule mmoja Sheikh anasema hivi, yani anasema umaskini ukiingia mlangoni, upendo unaruka dirishani.
Unaona?
Sasa kesho nakuwa mna dini tena.
Ndiyo.
Ndio.
Sasa huyu mtu akisilimu kwa ajili ya kupenda Uislamu kwamba kuna hoja na dalili na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, haachi Uislamu wake hata apate madhila aina gani, hawezi kuacha Uislamu.
Aache Uislamu. Kabisa.
Lakini akisilimishwa ndoa ipite, kujistiri itakuwa unapiga kelele, kuswali utakuwa unamlazimisha, na hata kuamrisha wanawe katika malezi ya Kiislamu itakuwa wewe utapiga kelele mpaka utapata wazimu.
Ndio. Kabisa, kabisa, kabisa.
Unaona? Kwa sababu hata yeye kumuingiza ile dini ndani yake ni kazi. Hakuipenda, kapenda.
Ndio, ndio, ndio.
Unajua kwenye ndoa kuna kuja na neema zingine.
Kabisa.
Kama uko vizuri, atakubali tu kufuata dini yako.
Na masa hapa
Siku mkikosana, mtandio chini.
Allahu akbar.
Unaona? Na vile vile sio wanawake tu, kuna wanaume pia wanasilimishwa kuoa mabinti wa Kiislamu.
Huyu anakuja kusema mimi nasilimu ili nipate kuoa.
Nipate kuoa, naambia ngoja kidogo. Usioe kwanza. Hebu kwanza.
Usipaparike.
Na ndo katika follow up naunganisha bado, nakumbuka maswali unaniuliza.
Naam Sheikh.
Katika follow up hizi namba nakwambia, tunahakikisha kila anayesilimu, unaishi wapi? Naishi sehemu fulani, kuna msikiti sehemu fulani, na tunahakikisha wanaenda kwa yule imamu. Maimamu wengine kidogo wanakwepa kwepa na nini, sababu nao pia wana challenges zao za kimaisha.
Naam.
Yeye kuweka wanafunzi pale na anahangaika pia kwenda kutafuta tafuta riziki zake inakuwa ngumu. Lakini tu kwa mfano, nikitoa mfano katika hizi online Kupiga debe online tumeweza kujenga msikiti kama Mkuroini pale Nyeri na markazi yake, watu wanasilimu wanasoma pale, wanakijiji wanasomea pale, anakuja mama na mwanawe mgongoni darasani, yeye na mumewe wanasoma pale, wanarudi nyumbani, na kuna wale wanaolala pale, kuna bweni ya kulala.
Mashallah. Allahu akbar. Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah.
Na sio hiyo tu, kuna baadhi ya misikiti takriban misikiti 6, lakini ile ambayo tumefanya online hapa ni misikiti 4. Kwa hivyo hii ni mojawapo katika kusaidia follow up kwamba hawa watu wanakuwa na sehemu ya kuja kufanya ibada, na wale wengine tunapeleka katika misikiti mbalimbali.
Ndio.
Kuna wale inashindikana, maana hatuko perfect.
Yani kabisa kabisa kabisa.
Maana kuna mtu atasilimu leo na atakupa namba, lakini kesho ukipiga ni hapatikani.
Hapatikani. Hujui namba aliyokupa ni sahihi.
Na mimi nitasahau pia. Hata namba anaweza kukupa labda amekosea au mkapatana siku mbili tatu hivyo kapotea.
Inatokea. Inatokea.
Na mimi na mambo yangu nahangaikia. Challenge kubwa sana katika dawa, na sitachoka kusema na sitaona aibu kusema kwenye studio yako, na sipendi kulizungumzia mimi.
Tafadhali. Naam.
Sitaki Waislamu au wasiokuwa Waislamu wanifananishe na katika watu wa dini nyingine ambao wanafanya mambo ya dini kutafuta pesa. Finance ndio shida kubwa sana.
Nakuunga mkono Sheikh.
Ukiangalia katika siasa ya Kenya, wanasiasa wanatumia kanisa kupiga siasa zao, na hawezi kwenda kanisani mkono tupu.
Ndio. Mitupu.
Wanasema mkono mtupu, unajua hiyo mithali?
Nipe Sheikh.
Wanasema haurambwi.
Naam, naam. Mkono mtupu haurambwi, shahifadhi Sheikh.
Kwa hivyo sasa wanamwaga mapesa kanisani kujenga kanisa, sijui miradi ya kanisa na nini, ndiyo.
Mishahara ya manesi,
Lakini
masista.
msikitini wanasiasa hawaleti hela ati kuongeza dawa. Ni vigumu sana. Mwanasiasa labda atafute kwenye madrasa pale ya mtu binafsi, lakini sio kwenye mambo ya dawa. Lakini ndani ya Kenya wanamuziki wanaomwimbia Yesu wanakusanywa, wana chama chao, wanaenda Ikulu na wanatoka na bahasha,
Allahu akbar.
wanakwenda kumwona makamu wa rais au kumwona rais, wana chama chao cha wasanii, unasikia, wasanii wa nyimbo za Injili. Kwa hivyo ule usanii, yani Injili ni usanii, ni kazi.
Ni kazi ya mshahara wake.
Lakini huwezi kusikia kundi la vijana wasanii wa Qur'an. Hamna.
Hamna.
Qur'ani sio usanii, Qur'ani ni maneno ya Mungu.
Sio usanii. Naam.
Huwezi kuyafanyia usanii.
Kabisa.
Kwa hivyo sisi tunahitaji wakati tunafanya dawa, kwanza kuna ile mobility kutoka sehemu moja hadi nyingine. Ima mkodi gari au mna kigari chenu, lazima kitahitaji petroli. Huko mnakokwenda sehemu zingine hakuna misikiti ya kwenda kupiga kampu, inabidi mwende hoteli. Si mnakula, si mtalipia sehemu ya kulala.
Ndio. Ndio.
Wakati mnatembea ile gari sinayo petroli.
Petroli, diesel.
Haya, sisi wakati tunaenda tunagawa kanzu, tunagawa maabaya, nguo kwa wale ambao hawana, waliosilimu mitandio, kwani hizi ni bure.
Mitandio, juzu. Hapana.
Juzu si zinanunuliwa, kuna Waislamu wanatoa, wengine tunanunua, lakini haya yote yana rotate katika pesa.
Sana. Pesa. Ndio. Ndio, ndio.
Uislamu ni pesa, mtu asikudanganye.
Naam, naam, naam.
Unataka kuhiji, si utalipa ndege, utapanda, utakwenda Maka,
Ndio, ndio.
si ni gharama, sio? Mungu amesema kwa mwenye uwezo.
Naam.
Kwa hivyo kuna mambo lazima uwe na uwezo, na watu wasikie vibaya wasisikie vibaya, lazima tuyaseme.
Moja ni dawa.
Ikiwa kuna Waislamu wanafadhili vyama vya kisiasa mamilioni ya pesa, wanafadhili maklabu ya mpira mamilioni ya pesa, mbona ile kizungumziwa swala la dawa au kumlipa ustadhi pale madrasa watu wanalalamika?
Mpira. Lalamika.
Leo nampeleka mtoto academy kusoma dunia, unalipa maelfu, lakini hulalamiki.
Ndio.
Mara mtoto sio ameenda trip kwenda kuona tumbili sijui nyani 5,000, lakini ustadhi shilingi 500 kwa mwezi humpi, na unalalamika ule ustadhi naye apenda hela sana,
Na 5,000. Haumpi. Kitega uchumi kafanya msikiti kitega.
kafanya madrasa ni kitega uchumi. Kwa hivyo unaona fikra kama hiyo ndo inadidimiza dawa na Uislamu.
Ndio. Ndio.
Lakini Waislamu wangekuwa wanatoa zaka ipasavyo, sadaka na kuunga mkono dawa,
Wajua maana ya da'wa, wathamini da'wa.
wathamini dawa, ingekuwa mbali sana.
Ndio. Sana.
Lakini leo tajiri akijua huu ni Ramadhani yule wa dawa, hii simu yake hii ananipigia, atakuwa labda anataka kwenda, hii inawekwa nani, mute ama inablokiwa.
Sipokee. Nataka hela huyu. La ilaha illa Allah.
Unaona? Kwa nini tujidhalilishe kwa watu?
Kabisa.
Ndio maana unakuta sasa sisi tunafanya biashara ndogo ndogo, ukipata umepata, unaenda dawa.
Kwenye dawa.
Hiyo dawa mnaona online labda ni vipindi tu viwili kwa mwezi vimewekwa, lakini inatakiwa hata kama ni full time job kuwe na watu ambao wanafanya hiyo dawa. Ako hapa yuko pale kila siku, maana hiyo pia ni kazi ambayo inatakiwa kufanya.
Ndio. Na vile vile hata muonekano wa kile ambacho unakiorodhesha katika mitandao, Sheikh wetu Ramadhani, bila shaka inatakiwa kiwe katika muonekano wake wa bora kabisa, kwa maana zipatikane studio, ipatikane vyombo vya kisasa kabisa katika kufikisha, apatikane fundi ambaye ataweza kuleta vipindi katika muonekano mzuri kabisa ambao hata asiyekuwa Muislamu akiona kipindi cha Sheikh Ramadhani Kuria anakiheshimu kwanza kabla hajasikiliza.
Naam. Unajua kuna wengine akiangalia tu setup ile mnafanya na njaa tu.
Ya Uislamu mzuri lazima tutangaze vizuri Sheikh.
Sasa lau kama watu wangekuwa na maono na fikra kama hiyo ya Sheikh Rashid tungekuwa vizuri, lakini unapojitahidi kufanya hili pia ukosi wanaopiga.
Na
Sisi Waislamu imekuwa tuko na siasa nyingi duni za kupigana sisi kwa sisi, sijui itikadi hii sijui nini nini, maneno ambayo hayana maana yoyote.
Ndio. Sisi kwa sisi mitafaruku. Na
Wakati mnapigana nyinyi mnampa adui nafasi ya kuja kuwasambaratisha kabisa.
kabisa kabisa.
Angalia wasiokuwa Waislamu wameshika ardhi kubwa kubwa, wanajenga mahospitali, mashule, ma university na nini.
Mamission.
Waislamu mamission,
Mamission. Leo Muislamu aenda, mtoto wangu akitaka kujifakhirisha, mwanangu kasoma katika mission
sasa academy.
academy. Mbona hujajifakhirisha mtoto wangu kasoma katika shule Islamic Studies?
Sasa mbona leo tuko na sijui St Mary's, sijui St Joseph, sijui St nani, mahospitali, mashule. Oh, hata kusikia sijui hata St Abubakari ama kusikia St Athmani yuko wapi?
Aisha.
Ni ngumu, ni ngumu.
Ngumu.
Tena hata ukisikia inakuwa ni ya mtu binafsi, si kwamba ni ya community. Nyingi ni za mtu binafsi na ile bei inapigwa pale huwezi.
Huwezi.
Kwa hivyo itabidi hata kama ni hospitali, hata na wewe mke wako mjamzito utampeleka kwenye mission, aende akutane na John.
La, azalishwa na Joni.
Na wewe Sheikh mwambie Sheikh kidogo subiria pale nje.
Inna lillah. Pale nje hauna ruhusa kukaa ndani.
Wewe hufai kukaa ndani.
Inna lillah.
Kwa hivyo John anakwenda kufanya huduma.
La ilaha illa Allah.
Lau tungekuwa na hospitali za Kiislamu, sio za Waislamu, za Kiislamu unakusudia zinaenda kwa maadili ya Kiislamu, kwamba tunajua wanawake wahudumia wanawake.
Ndio.
Mashallah, hapa nilimpeleka mtu hospitali juzi, nikaona kuna sehemu ya wanawake na kuna sehemu ya wanaume, unaona.
Ndio. Neema hiyo.
Lakini kwetu ni kwenye fomu, subiria pale, Jeni, John, Ramadhani, Khadija, wote
Mseto.
mseto.
Sheikh wetu, plani zetu za future plan, tunazungumzia Sheikh Ramadhani Kuria baada ya miaka 5, miaka 10, anataka ajione yuko wapi?
Kwa ndoto najiona, lakini kwa uhalisia naona niko hapa.
Mwenyezi Mungu atarizishia. Future plan, labda hata mtazamaji Sheikh wetu akiona, labda anaweza kuwa na fikra yake, anakujua, anaweza akasema mimi pale alipopazungumza Sheikh Ramadhani nitapaweza, nimtafute nijue namna gani tulifanya kazi.
Future, naam Sheikh, kwa kufanya evaluation ama kupiga tathmini ya tulikotoka na pale ambapo tumefika sasa hivi, pia hata wewe unaweza ukatumia akili yako ukaona watu hawa miaka kadhaa ijayo wanaweza wakapiga hatua mpaka sehemu fulani.
Ndio.
Kwa mfano, kwa hiyo support kidogo ambayo hapa kwenye YouTube mimi tu Ramadhani naongeaongea na watu, naambia hapa kumepatikana kiwanja cha msikiti tunakijenga, na mnaona watu wamesilimu na wanaanza kusoma, mnaona.
Ndio.
Unajua kuna mambo ya kuhadithiwa na kuona.
Laisa man raa kama sami'a, sio sawa sawa aliona alisikia.
Sadakta, unaona?
Naam.
Kwa hivyo Waislamu, si mnaona tunapata kiwanja tunajenga, na Uislamu unasimama from zero na unasimama, tunasema from grass to grace.
Naam.
Eh? Mimi maono yangu ya hapo mbeleni naona kuwe tutakuwa na markaz nyingi za kufundisha watu Uislamu, na serikali yetu iendelee kukumbatia swala hili kwa mikono miwili, kwamba kuwapatia elimu Waislamu na watu wa kawaida kujua mambo ya dini kuna wazuia watu kuingia katika makundi haramu, makundi hatari, kwa sababu Hawawezi kupotoshwa kama wamesimama katika mstari wa sawa.
Ndio. Sana sana.
Unaona? Ikiwa tumekuwepo na challenges zetu kule Kenya na nyingi zinaelekezwa vidole vya lawama kwa Waislamu.
Subhanallah.
Lakini ukiangalia hawa vijana waliopelekwa katika sehemu tatanishi ni watu walioshindwa kusoma, walifeli katika masomo, mtu hana kazi, mtu anatumia mambo ya uraibu, hana kazi ya kufanya, hana chochote, mtu anakaa vibarazani, na akikaa vibarazani siku hizi tuko na majani majani kule wanaita mogoka, sijui miraa, na analiwa na hata wasiokuwa na kazi.
Wamefuata magengi.
Kwa hivyo hata akikosa kazi na anataka kula, inabidi atafute hela na kwa njia yoyote ile. Kwa hivyo hata sufuria ya mama pale jikoni inaweza ikapotea ikauzwa, atafune.
Mkufu.
Unaona, mkufu. Yaani kwa nyumba hawezi kuona kitu cha thamani kikakaa.
Subhanallah, subhanallah.
Unaona? Kwa hivyo kungekuwa na vyuo na serikali iweze kuviunga mkono na kusupport bila kuleta udini na chuki, watu wanaweza wakafika mbali. Tuachane na serikali. Sisi kama Waislamu tunafanya lipi kuhakikisha tuko na centers za kuwafundisha watu dini? Kwa hivyo mimi naona pale tuelekeapo inatakiwa tuwe na macenters, tununue ardhi, tuweke universities na wasiokuwa Waislamu pia waje wasome. Kwa nini sisi tunasomea kwao tu? Juzi sipendi kuingilia siasa, lakini ukiangalia katika nchi ya Kenya, sehemu ambazo zinaishi Waislamu sehemu nyingi, hasa mkoa wa kaskazini mashariki, kumekuwa na shutuma nyingi sana, na nyingi tunaona ni za kweli kwamba viongozi wa huko ambao majority ni Waislamu na wakazi wake ni Waislamu, hakuna maendeleo. Lakini kwa wasiokuwa Waislamu walishajenga mashule mazuri. Kwa hivyo kuna watoto wa Kiislamu wanatoka katika mikoa mingine kwenda kusomea kwa wasiokuwa Waislamu, na wao wanasema sisi shule zetu tumejenga kwa ajili ya watoto wetu. Waislamu wana hela, mtu asikudanganye.
Kabisa Sheikh.
Waislamu wana hela, kwa hivyo wanatumia hela nyingi kupeleka watoto wao kusomea kwa wenyewe, lakini kwao hakuna maendeleo.
Kuna maendeleo.
Wao wanajitajirisha wao kwenda kujenga mashops, malls na nini. Na ni kweli hili swala mimi nimelihaki, ni la ukweli. Tuseme ukweli, maana huko kwenye vyombo vya habari kitu kiko wazi, kwenye siasa, na mimi nikilisema niko sawa.
Ndio. Wanajitangaza.
Na unaona wenyewe washajitangaza. Kwa hivyo ni sisi kama sisi Waislamu tuwe na mashule zetu, shule ambazo zitakuwa ziko na utaratibu mzuri wa kufundisha dini na dunia.
Naam. Sheikh wetu Ramadhan Kuria, maneno mazuri kabisa umesema, lakini pia tunapozungumzia Ramadhan Kuria, je, kuna Ramadhan Kuria mwingine ambaye umemuunda?
Ramadhani Kuria wako wengi na bora kuliko huyu aliyekaa mbele yako.
Allahu Akbar.
Mimi kitu kingine kinanipa furaha zaidi ni kuona baadhi ya waliosilimu, sababu nimekuwepo zaidi ya miaka 15 kwenye dawa. Waliosilimu huko nyuma wengi walienda wakasoma kwenye university ya dini, wakataharaj, wakafanya na masters.
Allahu Akbar.
Sasa hivi wengine nakutana nao maustadhi, anaambia wewe ndio uliyenisilimisha, Allahu Akbar, lakini mimi kwake sifiki.
Takbir. Allahu Akbar.
Anasema tu sifiki bei, yeye ni ustadhi wangu.
Allah
Ni kama wewe maskini mzazi unampeleka mwanao shule kasome, alafu anakuja na elimu kubwa, anaanza kukufundisha mambo pale nyumbani.
ya abati.
Angalia leo watoto wetu wadogo wadogo, anakuambia baba, unaona hii nini nini, anakufundisha kitu ambacho ulikuwa hukijui kwenye simu yako.
Kabisa kabisa.
Ndio hivyo, kuna wengine wanatufundisha dini ambao tuliwasilimisha na wanasilimisha wengine.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah.
Kwa hiyo tunakuwa na wajukuu na vitukuu kwenye dini bila wewe kupunguziwa.
Sadaqa jaria. Allahu Akbar.
Unaona?
Allah. Sheikh wetu Ramadhan Kuria, labda kama kuna jambo litamani tulizungumza lakini hatukulizungumza kwa kumalizia.
Kwa kweli mambo ni mengi tu ya kuyazungumza, na kwa sasa hivi watu wajue kwamba nipo hapa Oman mpaka Ramadhani ianze inshallah, nitakuwepo.
Ndio. Naam. Ndio.
Najua kuna watu wengi wakati mwingine nikija nikiondoka nasema nilikuwa sijui kama upo ama kama utakaa, labda tungewasiliana tukashauriana na nini.
Naam. Ndio, ndio, ndio.
Inshallah nipo, niko available, na kama kuna watu wenye maono ya kutaka kufanya dawa kuiboresha na nini, nipo.
Naam. Ndio. Jazakallah khair Sheikh Ramadhani Kuria, umefikisha. Mwenyezi Mungu ajalie hayo katika mizani ya mema yako, lakini pia Mwenyezi Mungu abarikie kazi yako.
Allahumma amin. Kwa sote amin.
Ya hao 7,000 wawe 77,000 na mamilioni, kwa sababu unapozungumzia 7,000 wewe unazungumzia kuna vizazi ambavyo vitakuja katika chini ya hawa 7,000 ambavyo wote watakuwa ni Waislamu, na siku ya Kiyama watakuwa katika mizani ya mema yako.
Mamilioni, mamilioni. Ni kweli. Kwa nusu dakika Kuna mtu juzi kama wiki mbili hivi nilikuwa nasafiri kutoka Nairobi naelekea sehemu inaitwa Homa Bay, nikasimama mji unaitwa Narok.
Tafadhali Sheikh.
Wakati nimeingia kuswali pale, kuna kijana alikuwa anatawadha, aliponiona akaachana na udhu.
Allahu Akbar.
Akaja kunikumbatia na nisalimia.
Allahu Akbar.
Nikamuuliza vipi? Alhamdulillah. Ana kigugumizi.
Maskini.
Ananiambia wewe ndiye uliyenisilimisha kwenye simu.
Allahu Akbar.
Sheikh, ni wewe Ramadhani ama si wewe?
Allahu Akbar.
Nikamwambia ni mimi. Nikamwambia tawadha, swali tuongee.
Allahu Akbar.
Akatawadha, akasali, na kasali, akanikuta nje. Nikamwambia tupate lunch. Akaniambia subiri kidogo. Akaenda akarudi na mkewe na mtoto, akaniambia hii furaha siwezi kuificha. Sikusilimu tu mimi, na mke wangu vile vile alisilimu kwa kutazama.
Takbir.
Allahu Akbar. Na tuko na mtoto.
Allahu Akbar.
Unaona?
Allahu Akbar.
Yaani tumekula pale, nataka kulipa. Sema hapana Sheikh, huwezi lipa. Mimi ndo nalipa.
Ulipi. Allahu Akbar.
Kwa hivyo unamsilimisha mmoja, kumbe naye analeta na familia.
Analeta, analeta, analeta.
Unaona?
Na wote hao katika mizani ya mema yako ya Rabbal Alamin.
Wote inshallah.
Amin. Jazakallah khair Sheikh Ramadhani Kuria, umefikisha, na naomba kila atakayemwona Sheikh wetu akamsikiliza basi aone wapi pale ambapo ataweza kuziba pengo lolote ile ambalo labda lipo na anaona kwamba kupitia yeye. Unajua da'wa hii sio lazima uifikishe wewe mwenyewe, unaweza kumwezesha mtu ambaye anafikisha ukawa kama vile wewe ndio mfikishaji, ili mradi tu ona wapi pale ambapo utaweza kusaidia katika kuhakikisha da'wa au gurudumu la da'wa linakwenda kwa kasi kupitia Sheikh wetu, kupitia daa yote katika madaa ambao wana ikhlas katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tunavyosema mpaka leo kuna watu sio chini ya 7,000 wamesilimu kupitia Sheikh wetu Ramadhan Kuria. Kwa hivyo umesikia, umemuona, na nafikiri labda utajua vipi utaweza kusaidia katika swala hili la da'wa popote pale ulipo. Asante sana Sheikh Ramadhan Kuria.
Shukran sana Sheikh.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Mkono kwa mkono hadi peponi.
Hadi peponi.
Asante, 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 asante.
Nijuze, kivuli cha amani.